Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu takriban 20 wamekufa kutokana na mashambulizi ya mabomu Somalia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema ataendelea kuongoza nchi hiyo licha ya kukabiliwa na shutuma za rushwa. Ni Jumaa nyingine tukiwa tunaingia weekend tarehe 1 mwezi Machi mwaka huu wa 2019. Mimi hapa ni Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka hapa Washington DC. Na leo tunaanza kipindi chetu kwa kukuarifu kuwa milio ya risasi ilisikika katika mji mkuu wa Somalia leo Ijumaa, siku moja baada ya mashambulizi ya mabomu ndani ya gari yaliyofanywa na waasi kwenye mitaa yenye harakati nyingi mjini Mogadishu. Maafisa wanasema takriban watu 20 wamekufa na wengine 40 wamejeruhiwa katika mashambulizi hayo ya mabomu na mapambano baina ya wanamgambo na vikosi vya usalama. Milipuko ya kwanza ilitokea katika mtaa mmoja wenye harakati nyingi katika barabara ya Maka al-Mukarama, ambako dazani za watu walikuwa wamekaa nje ya hoteli na migahawa katika eneo hilo wakati bomu lilipolipuka. Kundi la Al-Shabaab lenye uhusiano na Al-Qaeda limedai kuhusika na mashambulizi hayo. Msemaji wa Al-Shabaab ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kundi lake linadhibiti hoteli ya Maka al-Mukarama saa moja baada ya shambulizi la pili kutokea kwenye eneo hilo mjini Mogadishu. Na wachambuzi wa mambo na raia wa Israel kwa ujumla wanaendelea kutafakari kuhusu shutuma za rushwa zinazomkabili waziri mkuu wa Israel. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anasema ataongoza nchi hiyo kwa miaka mingi ijayo hata kama anakabiliwa na shutuma hizo za rushwa. Netanyahu ameomba uungwaji mkono wa umma katika hotuba kwenye televisheni jana Alhamisi, akisema kesi dhidi yake ina ushawishi wa kisiasa. Anatuhumiwa kupokea zawadi zilizogharimu mabilioni ya dola na kumpa upendeleo mkuu wa chombo cha habari cha Israel kama njia ya mabadilishano ya kuandikiwa habari za kumfurahisha kwenye magazeti na mtandao wa internet. Wizara ya Sheria lazima itishe kikao cha kumsikiliza Netanyahu ili kumpa nafasi ya kujitetea mwenyewe kabla ya mashtaka rasmi kufunguliwa, utaratibu ambao unaweza ukachukua miezi kadhaa hata baada ya uchaguzi mkuu wa Aprili 9. Na ushindani wa kibiashara katika mataifa ya Afrika Mashariki hauleti natija kwa wafanyabiashara wadogo wadogo nchini Kenya wanaohisi kusalitiwa na makubaliano ya soko huru ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wanasema tatizo moja ni ongezeko la bidhaa nyingi kutoka mataifa jirani, lakini wakuu wa serikali za nchi wanachama wanaeleza hapajaharibika jambo. Ripota wetu Amina Chombo anaangazia hali ilivyo nchini Kenya.
Halima Gaito ni mfanyi biashara wa nguo na mapambo ya wanawake. Ameifanya biashara hii kwa zaidi ya miaka 10. Anapata bidhaa zake kutoka mataifa ya Tanzania, Zanzibar, Dubai na Uchina. Halima ni mfano wa wafanyabiashara wa Kenya wanaohisi kuwa soko huru la Afrika Mashariki linapunja biashara zao.
Sasa hii kuko very very tight sana. Afadhali mwanzo ulikuwa at least unaweza kuongea hivi na hivi na ukapitishwa mzigo. Kisa hizi ni very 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 hard.
Wakulima wa kuku, ng'ombe na samaki wanasema bidhaa kutoka mataifa jirani zimezagaa Kenya. Wanadai bidhaa nyingi za bei ya chini kutoka mataifa jirani kama vile Uganda zimewanyima soko. Ingawa wafanyabiashara kutoka mataifa jirani wana shughuli zao nchini Kenya, wenzao wanadai vikwazo visivyo vya forodha vinakwaza biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tatizo hilo linajadiliwa katika Bunge la Taifa ya Kenya.
Kuna zile mikataba ambayo tuko nayo kati ya nchi za Afrika Mashariki na Kati, lakini sisi wabunge tunashangaa kwa sababu uhusiano wa Kenya na Uganda kupitia kwa biashara twaifanya sawa sawa, lakini ukiangalia nchi ya Tanzania kuna bidhaa zingine zetu mingi sana ambazo zimekatazwa.
Kenya inasema vikwazo vingi vimetatuliwa, japo mwelekeo kamili utajadiliwa mapema mwezi Machi mwaka huu wakati wa mkutano wa mawaziri wa biashara kutoka Kenya na Tanzania utakaoandaliwa huko Tanzania.
Juzi tulikuwa na summit kule Arusha na marais wetu walikuwa huko, na ripoti ambayo sekretari alijitoa ni kwamba kuna ile inaitwa non-tariff barriers, vizuizi. Kwa mwaka jana tumeweza Kusuluhisha 47 resolved for ile 47, ile imebaki ni 17.
Tanzania imeshutumiwa kusita kutekeleza baadhi ya makubaliano. Licha ya mvutano huu, mataifa 52 kati ya 55 ya Afrika yametia mkataba kufungua soko huru. Kwenye mkataba huo, mataifa 18 kati ya 22 yanayohitajika yameweka maelewano na ushirikiano kati yao kufungua masoko yao.
Jambo kubwa la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufanyia biashara katika nchi zetu hizi mbili, yaani Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Jamhuri ya Kenya.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Na kiasi cha tani 8 za dhahabu zimeondolewa kutoka kwenye makasha ya kuhifadhia dhahabu kwenye Benki Kuu ya Venezuela wiki iliyopita. Mbunge wa upinzani ameliambia shirika la habari la Reuters, ikiwa ni dalili ya karibuni ya hali ya kukata tamaa ya rais aliye kwenye matatizo ya kisiasa Nicolas Maduro, akiwa katika harakati za kupata fedha taslimu huku serikali yake ikiendelea kukumbwa na vikwazo. Dhahabu iliondolewa kwa kutumia magari ya serikali kati ya Jumatatu na Ijumaa wiki iliyopita, wakati hakuna ulinzi rasmi uliokuwepo wakati uko kwenye benki hiyo. Mbunge Angel Alvarado na vyanzo vitatu vya serikali vimesema. Benki Kuu haijajibu tuhuma hizo. Alvarado na vyanzo vya serikali ambavyo vilizungumza katika misingi ya kutotajwa majina hawakusema wapi dhahabu hiyo ya benki imepelekwa. Na huko Zimbabwe inaweza kuwa imevuka viwango vilivyojiwekea vya uzalishaji wa dhahabu kwa mwaka 2018, lakini vifo vya wachimba madini 24 waliopoteza maisha wakati mgodi ulipofurika maji mwezi uliopita vimemulika suala la hali ya maisha ya wachimbaji wadogo. Wengine wanasema biashara ya dhahabu haijainua uchumi wa Zimbabwe ulioporomoka. Tusikie taarifa inayosomwa hapa na Khadija Riami.
Katika eneo hili lenye utajiri mkubwa wa madini, baadhi ya wachimbaji wameacha kuchimba dhahabu. Kudzanai Zomuya anasema hakuweza kupata kazi, kwa hivyo miaka 6 iliyopita alianza kuchimba madini katika eneo la Bindura, kilomita 100 kutoka Harare, lakini maisha yake hayajabadilika.
Ni kweli dhahabu ni chanzo kizuri cha pesa, lakini kuna hatari zake pia. Unaweza kukwama ukiwa chini, lakini hakuna tunachoweza kufanya kwa sababu uchumi tulionao ni mbaya. Wengine wamefanikiwa kununua ng'ombe, wengine wamejenga nyumba nzuri kupitia dhahabu. Kwa hiyo nina matumaini.
Hivi leo Zomuya yuko kiasi cha chini ya gramu 1 ya dhahabu anachoweza kuonyesha kwa kazi yake hiyo. Mnunuzi anamsubiri ofisini kwake kununua kiasi hicho kidogo kwa bei ambayo hawaiweki wazi. Dhahabu ni moja ya rasilimali ambazo Zimbabwe inategemea kuendesha uchumi wake. Mwaka jana Zimbabwe ilizalisha tani 33, ikipita kiwango ilichojiwekea cha tani 30. Pamoja na hayo, wachimbaji wadogo hawaoni matunda yoyote na Zimbabwe haina cha kuonyesha kutoka katika uzalishaji wa dhahabu. Wachambuzi wanasema hili linatokana na rushwa, uongozi na sera mbaya zinazopelekea nchi kushindwa kunufaika na madini.
I can't really say we are failing to derive.
Siwezi kusema kuwa tunafeli kupata thamani ya dhahabu kama nchi. Dhahabu ni kitu chenye thamani sana. Ninachoweza kusema ni kuwa nchi inashindwa kusaidia baadhi ya taasisi zinazohusika na uchimbaji wa dhahabu, kwa mfano wachimbaji wadogo.
Lakini serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa inasisitiza kuwa inawajali wachimbaji wadogo.
We have the Zimbabwe Miners Federation.
Tuko na shirikisho la madini la Zimbabwe, ni idara ambayo serikali inafanya kazi nayo kuratibu kazi ya wachimbaji wadogo. Tukiangalia takwimu, tulipata tani 33 za dhahabu mwaka wa 2018 ambapo zaidi ya asilimia 50 zilitoka kwa wachimbaji wadogo.
Lakini bado wachimbaji wanasema hakuna kilichobadilika, ambapo nchi yenye utajiri mkubwa wa madini inaendelea kukumbwa na matatizo ya kiuchumi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakili wa zamani wa Rais Donald Trump Michael Cohen, ambaye alihojiwa kwa zaidi ya saa 7 kwa faragha na kamati ya upelelezi ya bunge jana Alhamisi, atarejea tena Capitol Hill Jumatano ijayo kumaliza kujibu maswali ya kamati hiyo.
Mwenyekiti wa kamati Mdemokrati Adam Schiff wa jimbo la California amesema mfanyabiashara mzaliwa wa Russia Felix Sater ambaye alifanya kazi kwenye mradi wa Trump Tower mjini Moscow pamoja na Cohen pia atatoa ushahidi wake. Schiff amesema kikao hicho cha faraha kilikuwa na mafanikio. Cohen alipotoka kwenye kikao hicho cha faraha alionekana amechoka sana. Majaji watatu wa mahakama mjini Buenos Aires wamemfutia mashtaka rais wa zamani wa Argentina Carlos Menem ambaye alikuwa anakabiliwa na shutuma kwamba aliingilia kati uchunguzi kuhusiana na tukio la shambulizi la bomu la mwaka 1994 kwenye kituo cha Wayahudi. Lakini mahakama hiyo jana Alhamisi imewakuta na hatia watu kadhaa wengine kwa shutuma zinazohusiana na shambulizi hilo la kigaidi ambapo watu 85 walipoteza maisha na wengine 300 kujeruhiwa. Baada ya hukumu hiyo, Menem alionekana akitabasamu akiwa pamoja na mawakili wake. Lakini kundi la kutetea waathirika lilikosoa uamuzi wa mahakama kwa kudai kwamba serikali ya Menem ilifahamu kuhusu kutokea kwa shambulizi lakini haikufanya chochote kulizuia. Shambulizi la mwaka 1994 kwenye kituo hicho bado halijapatiwa ufumbuzi, lakini Argentina na Israel kwa muda mrefu wanashuku kundi la wanamgambo la Hezbollah lilifanya shambulizi hilo kutokana na maelekezo ya Iran. Pakistan inasema rubani wa ndege ya kivita ya India ambaye alikamatwa baada ya ndege yake kutunguliwa katika eneo lenye mzozo la Kashmir mapema wiki hii ataachiliwa hivi leo Ijumaa. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan aliwaambia wabunge jana kwa kuachiliwa huko ni dalili ya amani kwa jirani yake. Kamanda wa kikosi cha anga Abhinandan Varthaman alikamatwa Jumatano baada ya kuruka kwenye anga ya Kashmir inayodhibitiwa na Pakistan. Ndege ya pili ya kivita ya India inayoaminika ilitunguliwa na Pakistan iliangukia kwenye Kashmir inayodhibitiwa na India. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi anasema nchi yake imeungana pamoja, itapambana kama India moja. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anasisitiza umuhimu wa Korea iliyoungana, amani na kusonga mbele baada ya utawala wa Japan wa kipindi cha mwaka 1910 mpaka 1945. Matamshi ya Moon ameyatoa wakati wa maadhimisho ya miaka 100 ya harakati za uhuru za Machi Mosi dhidi ya ukaliaji mabavu wa Japan kwenye peninsula hiyo. Rais wa Korea Kusini alizungumzia sera ya kujihusisha na Korea Kaskazini katika tukio rasmi la kuadhimisha harakati za uhuru wa Korea. Moon pia alizungumzia mkutano uliomalizika hivi karibuni huko Hanoi, Vietnam, kati ya rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un.
Na zaidi ya wahamiaji 400,000 waliopo hapa nchini Marekani huenda baadaye mwaka huu wakarejeshwa makwao baada ya utawala wa Trump kutangaza kuwa itafuta mpango wa muda wa kuwaruhusu kuishi nchini unaojulikana kama Temporary Protected Status Program maarufu kama TPS, ambao unawaruhusu raia kutoka nchi sita. Hatua hii inabainisha matatizo kwa watoto ambao wamezaliwa hapa nchini na wazazi ambao walikuwa katika programu hii ya TPS. Baadhi ya wazazi ambao watahusika na kufutwa kwa mpango wa TPS wanasema kuwa ni dhahiri kwamba serikali haiwataki tena hapa nchini, na watoto wao wadogo hawaelewi kile ambacho wazazi wao watakabiliwa nacho mwaka ujao. Hatua hii itawaathiri kiasi cha watu 200,000 raia wa Salvador ambao walipewa hifadhi ya muda baada ya majanga kadhaa ya matetemeko ya ardhi nchini kwao mwaka 2001. Lakini baadhi ya watoto wa wahamiaji hawa ambao mkubwa ana umri wa miaka 17 wanasema wanataka kuendelea na elimu ya juu, lakini familia yake ndio ina ukazi wa muda, basi ndoto zao nazo zitayeyuka na hivyo kuwalazimu kutafuta njia nyingine za kudumu na wengine kulazimika kuwalea wadogo zao ambao wamezaliwa hapa Marekani. Naam, unaendelea kuangalia Hii ni Duniani Leo, lakini baada ya tangazo tutarejea tena kukuarifu taarifa mbalimbali ambazo zinajiri ulimwenguni, ambapo katika maeneo mbalimbali bado wanaendelea kuzungumzia kuhusu mkutano uliofanyika kati ya kiongozi wa Marekani na kiongozi wa Korea Kaskazini wiki hii.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu takriban 20 wamekufa kutokana na mashambulizi ya mabomu Somalia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu asema ataendelea kuongoza nchi hiyo licha ya kukabiliwa na shutuma za rushwa. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Washukiwa wanamgambo wa kundi la Islamic State na familia zao walijisalimisha kwa majeshi ya Syria Democratic Forces CDF ambayo yanaungwa mkono na Marekani karibu na mpaka wa Iraq kwenye kijiji cha mpakani cha Baghouz jana Alhamisi. Kanda ya video iliyotolewa na shirika la habari lenye uhusiano na SDF imeonyesha wanachama hao. SDF, mshirika mkuu wa Kurdi katika ushirika unaoongozwa na Marekani dhidi ya Islamic State nchini Syria, limetajwa kwa wiki kadhaa kuwa linaelekea kutokomezwa katika eneo la mwisho ambalo walikuwa wanashikilia katika kijiji cha Baghouz, lakini operesheni ya kuwaondoa maelfu ya raia katika eneo hilo imesitishwa kwa muda. Eneo la Baghouz ambayo ilikuwa ni ngome ya Islamic State katika eneo la mashariki mwa ukingo wa mto Euphrates limekuwa chini ya wanajihad ambao wamekuwa wakikumbwa na mashambulizi ya maadui kutoka katika ardhi ambazo waliwahi kuzishikilia hapo kabla. Ingawaje kuanguka kwa Baghouz kutaadhimisha mafanikio makubwa ya kihistoria katika kampeni dhidi ya Islamic State, kundi hilo bado linaonekana kuwa ni tishio la usalama, wakitumia mbinu za mashambulizi ya kushtukiza na bado wanashikilia baadhi ya maeneo katika eneo la ndani kabisa magharibi mwa mto huo. Na Rais Donald Trump wa Marekani anasema kundi la kigaidi la Islamic State nchini Syria limetokomezwa, lakini wachambuzi wanaeleza vita dhidi ya kundi hilo havijaisha. Baadhi ya raia kutoka Marekani na nchi za Ulaya waliokwenda kujiunga na kundi hilo sasa wanataka kurejea nyumbani, huku hali ya maisha katika eneo hilo ikiwa inaendelea kuwa mbaya zaidi. Tusikie taarifa hii inayoelezwa na Mkamiti Kibayasi.
Ni hatima ya wanawake wawili, mmoja kutoka Marekani na mmoja kutoka Uingereza, inayoleta hisia na mkanganyiko kuhusu kundi la Islamic State. Hoda Muthana alisafiri kwenda Syria kujiunga na kundi hilo la kigaidi mwaka 2014. Alibadilika na kuwa mke wa mpiganaji wa ISIS na akasema Wamarekani wauawe, lakini sasa akiwa mama anataka kurudi Marekani. Pamoja na kuwa na pasipoti halali ya Kimarekani na cheti cha kuzaliwa, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani inasema Muthana hakuwa raia halali wa Marekani kwa sababu baba yake alikuwa mwanadiplomasia kutoka nje wakati Muthana alipozaliwa. Shamima Begum, mama mwenye umri wa miaka 19, pia anataka kurudi Uingereza baada ya kwenda Syria na kujiunga na Islamic State mwaka 2015. Serikali ya Uingereza imefuta uraia wake. Michael O'Hanlon, mchambuzi kutoka taasisi ya Brookings, anasema suala la Hoda Muthana na wengine kama yeye linahitaji kuangaliwa kwa kina kisheria.
What little I've read suggests that she made a
Kwa kidogo nilichosoma inaonyesha alifanya kosa, lakini yeye mwenyewe hakuua mtu. Kwa hivyo nafikiri kwa mfumo wetu wa sheria tuwe na uwezo wa kumpeleka mahakamani kwa haki na pengine kifungo ambacho ni sahihi kutokana na makosa aliyoyafanya.
Mwandishi wa VOA Jeff Seldin anasema ISIS walitumia mbinu kuwalenga wanawake.
They actually went after women, not just in the United States, but also.
Waliwalenga wanawake, sio tu Marekani lakini pia sehemu zingine za dunia, hasa sehemu ambazo kama we ni mwanamke na unahitaji kuwa daktari, basi unakuwa daktari. Una miaka 25 ama 26 umepata degree, na kwa baadhi ya nchi hapo umechelewa sana. Nchi zingine wanasema umekuwa mzee sana kuweza kuolewa na hakuna nafasi yako katika jamii.
Vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria na kuwepo kwa Islamic State kumewafanya mamilioni ya watu kuhama nchi na kuwa kwenye makazi ya wakimbizi, haswa mpakani mwa Syria na Jordan. Lakini ni nini ambacho Marekani inaweza kufanya ili kusaidia?
We got to find a way to walk back the Syrian war.
Lazima tutafute njia ya kumaliza vita vya Syria, na ndio kwa maana nafikiri wanajeshi lazima wabaki kaskazini mashariki mwa Syria. Unaweza kuleta utulivu wakati Rais Bashir yuko madarakani. Hapo ndipo unaweza kuanza mchakato katika baadhi ya sehemu za nchi kurudisha watu nyumbani.
Rais Trump aliamuru kurudishwa nyumbani kwa wanajeshi 2,000 kutoka Syria ifikapo mwishoni mwa mwezi wa 4, Lakini ikulu ya Marekani hivi karibuni ilitangaza kuwa wanajeshi 200 watabaki Syria kama wanajeshi wa kulinda amani. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Teknolojia ya 5G inayounganisha roboti, magari na ndege zisizotumia rubani na michezo mbalimbali ni miongoni mwa maelfu ya vitu vilivyoonyeshwa katika maonyesho ya mwaka huu ya teknolojia ya Mobile World Congress mjini Barcelona nchini Spain. Wakati kukiwa na msisimko mkubwa wa namna teknolojia ya 5G itakavyobadilisha kabisa maisha ya kila siku. Maonyesho hayo yameonyesha ushindani uliopo baina ya Marekani na Beijing juu ya kampuni kubwa ya Huawei ambayo Marekani inasema inaweza kutumiwa na serikali ya China kwa kuchukua taarifa. Tusikilize taarifa hii inayosomwa hapa na BMJ Muriithi.
Kifungua kinywa katika mkutano huo kilihudumiwa na robot. Ufanyikazi wake unaendeshwa na rimoti kwa kutumia teknolojia ya 5G. Lakini katika ulimwengu huu si kwamba kila kitu kinakwenda kama ilivyopangwa.
I screw it up.
Teknolojia ya 5G hatimaye inatoa kasi ya zaidi ya gigabyte kwa sekunde moja, ikiwa ni sawa na kuunganisha mifumo yote kwa wakati mmoja. Wataalamu wanasema kwamba inafungua fursa zaidi katika kuunganisha vitu. Kuzunguka kwa dakika moja kunapelekwa kwa zaidi ya 5G. Kampuni ya Huawei ya China inatumia teknolojia ya 5G. Washington imepiga marufuku kampuni hiyo kuendesha teknolojia yake Marekani, ikitumia sheria ya China inayotaka kampuni kushirikiana na serikali na kuzusha hofu kwamba Huawei inaweza kutumiwa kufanya ujasusi kwa wapinzani wao. Akihudhuria kongamano la Mobile World Congress, naibu waziri wa mambo ya nje wa Marekani anayeshughulika na sera za mitandao Robert L. Strayer aliwasihi washirika wa Marekani kuchukua hatua kama hiyo.
We will continue to engage with these governments and
Tutaendelea kuzungumza na kuzielimisha serikali na wasimamizi wa nchi kuhusu tunachokifahamu na kuendelea kushirikiana namna ya kwenda vyema katika teknolojia mpya. Ninaweza kusema kwamba kuna njia nyingi kwa mataifa ya Magharibi.
Huawei pamoja na serikali ya China zimepinga madai hayo, lakini Australia, New Zealand na Japan zimefuata hatua ya Washington na kuzuia Huawei kutumia teknolojia ya 5G katika nchi zao. Ulaya bado haijafanya uamuzi.
The European community in particular, and also the U.S. have to clarify what
Jumuiya ya Ulaya yenyewe na Marekani zimetoa ufafanuzi wa hizi sera zina maana gani, nini marufuku inamaanisha nini, ama marufuku ya baadhi ya mambo itahusu nini, kama kuna mwafaka unaoweza kufikiwa hapo.
Vifaa mbalimbali vimeleta msisimuko kwa kuonyesha uwezo wa teknolojia ya 5G inayotaka kuanza. Lakini swali kuhusu ni nani anadhibiti na kuendelea kuendesha mifumo hii linaendelea kuibua hisia mseto kote duniani. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ni Ijumaa basi na Idi Ligongo utukusanyia habari mbalimbali kwenye ulimwengu wa michezo. Id, naona uko tayari kabisa kuanza weekend. Hebu tuambie kwanza nini kinaendelea viwanjani leo?
Mary Mgawe, ni bahati kuwa na El Clasico mbili kwa juma moja sasa baada ya kuibamiza timu ya Real Madrid katika mchezo wa nusu fainali ya kombe la Copa del Rey kwa goli 3-0. Timu ya Barcelona sasa inajipanga kuondoa matumaini ya kutoa ubingwa kwa mahasimu wao hao hapo kesho. Barcelona itarejea kwenye uwanja wa Santiago Bernabeu ikiwa makini kabisa na kuwa na mtaji wa pointi nyingi zaidi ya Madrid. Katika mchezo wa nusu fainali, Madrid walionekana kuwa bora zaidi katika kipindi cha pili, lakini dhahma ya magoli ya kushtukiza yalizima cheche za Madrid na mpaka kipenga cha mwisho kinapulizwa, Luis Suarez akichochewa na kasi ya Ousmane Dembele walifanya mauaji. Timu ya Atletico Madrid ipo nyuma ya Barcelona kwa pointi 7 licha ya kwamba timu hiyo ina kibarua cha kucheza na Barca mwezi Aprili katika uwanja wa nyumbani wa Barcelona, Camp Nou. Nahodha wa timu ya Los Angeles Galaxy Zlatan Ibrahimovic ametangaza kwamba yupo tayari kabisa na ufunguzi wa ligi ya hapa Marekani MLS weekend hii, ambapo mchezaji wa zamani wa timu hiyo David Beckham atatunukiwa sanamu.
Akiongea na wanahabari jimboni California, mchezaji huyo mkongwe mwenye umri wa miaka 37 amesema hana matatizo ya kiafya na anatarajia kucheza mechi rasmi za ligi baada ya kufanya mazoezi makali kujiandaa na ligi wakati wa mapumziko. Ibrahimovic na timu ya Galaxy watafungua pazia la msimu mpya wa 2019 kwa kucheza na timu ya Chicago Fire, ambapo David Beckham atakuwa mchezaji wa kwanza kabisa wa MLS kupewa heshima ya kuwa na sanamu litakaloonyeshwa kabla ya mchezo huo kuanza. Kwenye tenis ni kwamba Roger Federer alifanikiwa kushinda mchezo wake kwa kutoka nyuma kwa seti kadhaa na kumfunga Marton Fucsovics kwa kujihakikishia kuingia fainali ya mashindano ya Dubai. Baada ya purukushani za hapa na pale za mchezo, mwishowe Federer alishinda kwa seti 7-6 na 6-4, lakini katika seti ya kwanza walipurukushana kwelikweli na kujikuta wakishikana katika seti hiyo kwa 5-5. Mshindi huyo wa mara 20 wa mashindano makubwa sasa anataka kujiandikishia taji la 100 kwa mashindano ya ATP. Mchezo mwingine kuelekea nusu fainali umewakutanisha wachezaji Borna Coric na Georgia Nikoloz Basilashvili. Federer ambaye amewahi kubashiri kwamba wachezaji wachanga ama vijana wa tennis kwamba watafanya vizuri, lakini yeye bado anaendelea kuleta ushindani kutokana na uzoefu wake katika mchezo huo wa tennis. Sasa Mary Mgawe, tukimalizia michezo ni kwamba Ronaldinho Gaucho ambaye mchezaji bora wa dunia wa zamani sasa hivi anapewa tuzo ya heshima, ambaye aliwika sana na timu ya Brazil, Barcelona na Paris Saint-Germain. Anafanyiwa maonyesho ya heshima jijini Rio de Janeiro katika uwanja wa Maracana. Ronaldinho mpaka sasa dunia inamkumbuka kwa umahiri wake wa kuchezea mpira na kufanya mchezo wa soka kuonekana kama mchezo rahisi kabisa. Alianza kucheza soka nchini mwake Brazil na baadaye kuelekea Ulaya kukipiga na timu ya PSG kabla ya kwenda Barcelona ambako aliwika sana na kutoa tuzo mbalimbali ikiwemo ya uchezaji bora wa dunia. Ni mshindi wa kombe la dunia kwa mwaka 2002 na sasa anafanya kazi nyingi ya maonyesho katika maonyesho mbalimbali ya soka duniani. Mambo ya Gaucho hayo, tuone kuona kwamba hayo maonyesho yatakuwaje. Kwako Mary Mgawe.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo ambazo ndio zinakamilisha kipindi chetu hiki cha Duniani siku ya leo, na sina budi basi kufunga virago vyangu. Tuonane tena wiki ijayo katika matangazo mengine. Shukran sana.